Na usiku wa leo ni usiku ambao ni usiku wa vita. Nataka niwape elimu kwanza ndogo au kwa ufupi juu ya vita katika maombi au maombi ya vita. Unaposikia watu wanasema maombi ya vita au vita katika maombi, kuna mambo ambayo unatakiwa yafahamu vizuri sana. Unatakiwa ufahamu tunaposema maombi ya vita, maana yake tunalenga maombi ambayo yanashambulia adui au maadui. Na hao maadui ni watu gani? Au maadui ni wakina nani? Maadui wetu ambao Biblia imeweka wazi sio maadui ambao ni wa kawaida, ni maadui wanaofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Sasa nataka ufahamu elimu kidogo tu juu ya maombi ya vita au vita vya kiroho. Jambo la kwanza ambalo nataka ufahamu, unaposema naenda kupigana kwenye maombi au kufanya maombi ya vita, nataka ufahamu sio wewe tu unayerusha mishale au sio wewe tu unayetupa silaha, hata yule unayemshambulia naye anakushambulia. Ndio maana huwa nawaonea huruma mno unapokuwa kwenye eneo la ibada ya vita kama hii, afu mtu amelala. Nataka uwe na moyo wa huruma, muonee sana huruma huyo aliyelala, na kibidi umsaidie. Inawezekana mwingine halali lakini ni mzembe tu. Muonee sana huruma mtu kama huyo, kwa sababu unapodeclare war, unapofanya declaration kwamba from today hii ni vita, ulimwengu wa roho na wenyewe unajiandaa. Ulimwengu wa roho wa kishetani na wenyewe una silaha zake. Kwa hiyo nataka ufahamu kitu cha kwanza, sikutishi, lakini ndivyo ilivyo, ya kwamba unaposema napigana au narusha mishale, narusha silaha, na wao wanarusha kwako. Na ndio maana maombi ya vita unatakiwa uwe makini mno. Na kutokana na hiyo fact number 1, kuna watu wanapigwa kwenye maombi ya vita, wanapigwa wao. Kuna watu wanaharibikiwa wao. Kuna watu wanakuwa wounded, wanatiwa jeraha wao. Kuna watu wanaharibikiwa wao. Kwenye maombi hayo hayo uliodhani nimeomba usiku kucha, nimekesha, unatoka ukiwa na majeraha bila kujua. Hii inawezekanaje? Kwanza lazima ujue unapigana na kina nani, ili ujue naweza kujeruhiwa na nani. Lazima ujue unaopigana nao, haupigani hewa tu. Waefeso sura ya 6 na mstari 12. Hapa utajua unapigana na kina nani. Tatizo unaposema maombi ya vita, mtu anakuja na mtu kichwani fulani aliyekwazana naye, mtu fulani ambaye wamedhurumiana. Sio hao wala tunaopambana nao hapa. Vipo viumbe vya hatari kuliko hao unaodhani. Waefeso 6:12 maandiko yanasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falume namba 1, mamlaka namba 2, juu ya wakuu wa giza hili namba 3, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa unapopambana kwa mjibu wa Biblia, unapambana na haya makundi very dangerous kuliko hata yule jirani unayepambana naye. Haya makundi ni hatari kuliko yule bosi ambao unadhani wewe ndio adui yako. Haya makundi ndio hatari. Hatuwezi kuja hapo usiku kwa ajili ya kufanya maombi ya vita kwa ajili ya jirani yako. Ni mtu mdogo sana huyu. Yaani yapo makundi haya ndio tunaopambana nao usiku wa leo. Maandiko yanasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Neno juu ya damu na nyama, maandiko yanaposema damu na nyama, kwa mfano Yesu ashakumwambia Petro ya kwamba damu na nyama havikukufunulia haya. Maanake damu na nyama maanake ni ubinadamu, au damu na nyama maanake mwilini, physical. Nao angalia, kwa maana kushindana kwetu si physically, kwa maana kushindana kwetu si juu ya wanadamu. Toa kichwani mwanadamu. Haukuja hapa kukesha usiku kucha kwa sababu ya Agata mliyekosana, kwa sababu ya John mliyekosana, kwa sababu ya Huseni msiyeongea. No, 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 no. We are not fighting human being. We don't fight flesh and blood. Yapo makundi matano hatari mno. Biblia inasema wale watu ambao unaweza kuwaona kwa macho yako, that is not your enemy. Ni mtu mdogo sana yule. Mtu unayemuona kwa macho haya ya damu na nyama ni mtu mdogo mno, lakini vipo viumbe visivyoonekana. Kiumbe cha kwanza Biblia inasema katika ulimwengu wa giza kuna falume. Hawa ndiye aliyopambana nao Daniel. Daniel katika eneo lile la Umedi na Uajemi, wakati Daniel anaomba maombi yake, maandiko yanasema akatoka mfalume wa Umedi na Uajemi akaja kupambana na Daniel. Hawa wafalme wanaozungumzwa hapa sio wafalme wa kidunia, ni wafalme wanaotawala anga. Yupo mfalme anayesema anatawala kijiji chenu. Yupo mfalme anayesema anatawala mkoa wenu. Yupo mfalme anayesema anatawala ukoo. Yupo mfalme anayesema anatawala nchi. When you are fighting such group of enemies, ni hatari.
Kuliko watu unaowajua, kwa sababu sio wale unaowaona, havionekani viumbe hivyo. Hujawahi kukutana mfalme anasema mimi ndo natawala Dar es Salaam hii, lakini yupo mfalme anayedai Dar es Salaam ni yake, ambao ukitaka kufanikiwa ndani ya Dar es Salaam anataka ufate kanuni zake. Yupo mfalme anayedai ya kwamba hii wilaya ni yangu, ukitaka kufanikiwa kwenye wilaya lazima uende kwa kanuni zangu. Hayo ndo tumekuja kuyabomoa katika usiku wa leo. Upande huu wananielewa vizuri sana. Yule anayesema huwezi kuolewa katika ukoo huu, lazima ufate hivi, lazima ufate hivi. Yule asiyeonekana, aliyemtesa mama yako, aliyemtesa mama mkubwa, aliyemtesa anti, usiku wa leo tunamtafuta huyo. Tunamtaka huyo, tunamtaka huyo. Na tutabomoa mpaka watashangaa. Atupambane na mtu wa kawaida asema, hutaolewa, achana na huyo. Huyo aliyesema hutaolewa anatumiwa na huyo ambaye haonekani. Huyo aliyesema hutapata cheo anatumiwa na huyo asiyeonekana. Huyo aliyesema atakuroga atakuua anatumiwa na usiyemuona. Acha akili yako usimalize kwa mtu, hao sio maadui wenyewe. Nataka unihakikishie, kama mnapambana na watu, hata huyo mtu akifa, hiyo roho inaingia kwa mwingine. Yule naye akifa, roho inaingia kwa mwingine. Yule naye akifa, roho ile inaingia kwa mwingine. Kwa hiyo tupambane na watu, tunahamisha vita, tunaenda kwa ile roho mahali iliko. Kama naongea na wewe, naomba nione mkono, nione mkono, nione mkono. Somebody shout fire. Can I hear fire, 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 fire? So ilipo grupu linaitwa falume. Neno falume manake ni watu ambao, au tukisema kuna tawala ya kifalume duniani, ni tawala ambayo inatoa order. Kwenye ufalume ni command. Ufalume huu ambao ukitawala, kama unatawala kwenu, unatawala kwenye ukoo, huo unatoa command, iwe hivi, iwe hivi. Alafu kuna grupu la pili linaitwa wenye nini? Mamlaka. Wenye mamlaka na falume vinatofautiana kidogo. Wenye mamlaka ni wale waliokabidhiwa mamlaka na hao wafalume. Sasa maana yake wamepewa mamlaka, maana yake wamegawanyiwa. Mfalme anapokuwa anatawala anawagawanyia, anawapa mamlaka. Yesu Kristo wakati anawatuma wanafunzi, unajua aliwaambiaje? Asema, tazama nimewapa amri na mamlaka. Kwa hiyo ulimwengu wa roho anayepewa amri na mamlaka anapewa na mfalme. Kwa hiyo wafalme huwa wana grupu la pili hapo chini yake ambao ni wasaidizi wao wenye mamlaka. Ndani ya grupu hili wanapewa uwezo na hao wafalume. Kwa hiyo wafalume wanawapa uwezo wafanye vitu vyao. Hapa ndo tunawapata wachawi hapa sasa. Wamepewa mamlaka. Mti huu unaweza kuona mti wa kawaida kama huu, lakini ukawa unaitwa ni wenye mamlaka. Hau shetani anaweza kuupa mamlaka huu mti. Ndio maana kuna miti mingine imekatika sehemu lakini bado ikanyanyuka. Sio kitu cha kawaida, kwa sababu unaweza ukaona ni mti lakini umepewa mamlaka ya kufanya vitu fulani. Unaweza kuona ni mbwa imepewa mamlaka. Unaweza kuona ni fisi limepewa mamlaka. Unaweza kuona ni paka amepewa mamlaka. Unaweza kumwona ni nyoka wa kawaida kumbe amepewa mamlaka. Unaweza kuona hata mwingine ni mjusi lakini amepewa mamlaka. Kwenye mwenye mamlaka ni watu gani? Ni wale viumbe ambao wanapewa, na wengine ni viumbe hai na wengine hawako hai. Wengine ni mawe, mawe tu. Na ndio maana unakuta kuna jiwe fulani kwenye kijiji fulani wanakuambia kuna muda linatoweka na kuna wakati linarudi. Kuna wakati ile jiwe huwa linakuwa hivi, kuna wakati linakuwa hivi. Ukiona hivyo ujue hicho kitu kimepewa mamlaka. Maana kimepewa na wale wafalume ili kifanye kwa niaba ya wafalume. Hao ndo tunapambana nao usiku wa leo. Pande huu mmeanza kuamka, mmeanza kuamka. Hata kama kuna jiwe waliweka kijijini, kama kuna mmea ulipandwa, kumbe umepewa mamlaka. Kama kuna kiumbe anapitaga pale nyumbani, kumbe alipewa mamlaka. Inawezekana ukadhani ni mbwa wa kawaida, kumbe ametumwa, amepewa mamlaka. Somebody shout fire! So huyo aliyepewa mamlaka, tukiomba hapa, usishangae kuona mbwa wanakufa ovyo ovyo pale. Utakapoona wale mijusi wanakufa ovyo ovyo, jua walikuwa sio mijusi wa kawaida. Utakaona wale viumbe wanakufa ovyo ovyo, utakapoona miti inanyauka yenyewe, utajua haikuwa miti ya kawaida. Ni wale viumbe wenye mamlaka, walikabidhiwa mamlaka kwa ajili yenu. Wakati ule mti ulikuwa ukifanya kumbe hivi, ukipukutisha majani na wewe hela zako zinapukutika. Wakati mti ulikuwa ukikauka na watoto wako wanakauka, mlikuwa mjajua. Tutatuma moto kutokea hapa, tutaagiza moto tokea hapa, tutaagiza moto tokea hapa.
Tutaagiza moto tokea hapa. Tutaagiza moto tokea hapa. Watapigwa.
Watapigwa.
Piga kelele, piga!
Piga.
So nataka ufahamu kwamba unapambana na vitu ambavyo si vile mnavyowaza. Keti, keti, keti. Alafu kitoka kwenye mamlaka kuna kundi jingine inasema wakuu wa giza hili, very dangerous. So kuna grupu la tatu linaitwa wakuu wa giza. Wakuu wa giza, Biblia inasema mfalme wa dunia hii amewapotosha akili zao wasipate ufahamu wake Mungu. Alafu andiko inasema hivi, akili zao zimetiwa giza. Wakuu wa giza kazi yao ni kucontrol ufahamu. Unapoona mtu haokoki ni wakuu wa giza. Unapoona hata watoto shule hawaelewi wanapofundishwa ni wakuu wa giza. Hawa wakuu wa giza, Biblia inasema giza limewapofusha macho. Ukiona mtu aoni hata rohoni, ukiona hata ndoto zako huwezi kuzielewa. Hawa ni wakuu wa giza, wenyewe wanatawala ufahamu. Nadhani ulikuwa hujui wengi hapa. Kwa hiyo giza, Biblia inasema limetanda mioyoni mwao. Neno mioyo maana yake anamaanisha mind. Hawa ni wanatawala ufahamu mtu, yanampumbaza mtu. Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kazi ya wakuu wa giza ni kuhakikisha watu wanaabudu sanamu. Kazi ya wakuu wa giza ni kuhakikisha watu wanasema there is no God. Kazi ya wakuu wa giza ni kuhakikisha watu wanapumbazika, wanasema hakuna wokovu. Wengine mpaka nimesikia wanasema hakuna kiama ya wafu. Wengine wanasema Yesu hatarudi tena. Kazi ya wakuu wa giza wanadili na mind za watu. So toa sura ya anti yako kichwani. Nimekuja kwenye maombi ya vita kwa ajili ya anti. Who is anti? Wapo wakuu wa giza hawa. Unapoona baba yako anakataa wokovu, wanamkataa Yesu Kristo, wanakataa usiokoke, wanakataa hakuna manabii, wanakataa hakuna watumishi wa Mungu. Kinachotawala akili zao ni wakuu wa giza. Kazi ya giza ni kupofusha watu wasione. Na wanapofusha nini? Sio macho haya. Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini la mwito wake na utajiri wake ulivyo. Kwa hiyo kama macho ndio yanatiwa nuru, wakuu wa giza kazi yake ni kuziba macho ya rohoni. When you don't see in the spirit. Ndio maana tunapokuwa unatabiri watu wengine they don't understand. Huyu mtu anatabirije? Maana yake ujue mkuu wa giza hayuko kwangu. I can see what God wants me to see. Inua mkono, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini la wito wake ulivyo mkuu na utajiri katika watu wake.
Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini la wito wake ulivyo mkuu, utajiri katika watu wake.
Ikiwa mioyo inatiwa nuru, basi wakuu wa giza kazi yao ni kuziba macho ya mioyo.
Ikiwa mioyo inatiwa nuru, basi wakuu wa kuziba macho ya mioyo,
Macho ya mioyo yakizibwa, wakuu wa giza wanatawala.
mioyo ya giza wanatawala.
Kwa jina la Yesu, macho ya ufahamu wangu, macho ya mioyo yangu, macho ya mioyo yetu, macho ya moyo wangu yatazibuliwa usiku wa leo.
Kwa jina la Yesu. Macho ya ufahamu wangu, macho ya mioyo yangu, macho ya mioyo yetu, macho ya moyo wangu funguliwe usiku wa leo.
Nitaona kila ambacho Mungu anataka, nitaelewa kila kitu Mungu anachoniambia.
Taona kile ambacho Mungu anataka, elewa kila kitu Mungu anachoniambia.
Watu wa Jehova waseme kwa nguvu, amina.
Amina.
Sema tena, sema tena. Now, kundi la mwisho ni juu ya majeshi ya pepo wabaya. Sasa hii mnisikize kwa makini. Hawa ndo hatari kuliko. Hawa ndio sungusungu wa ufalme wa shetani. Hawa ndio mgambo. Hawa ndio machawa wa ufalme wa giza. Biblia haisemi jeshi la wafalume, no. Biblia haisemi jeshi la wakuu wa giza, no. Biblia haisemi jeshi la mamlaka, no. Lakini ikifika kwenye pepo wabaya, nao kuna vitu vitatu vya kukamata pale. Number 1 ni pepo wabaya, lakini namba 2 ni jeshi. Namba 3 wanaoperate kwenye ulimwengu wa roho, maana yake sio physically, huwaoni. Haya mambo matatu nataka ujue sifa za hawa. Namba 1 nimesema hawa ni pepo wabaya. Ni maneno Biblia inaposema wabaya, wana roho mbaya, wanafurahi mtu akiugua, wao ndo furaha yao. Ukipata ajali yanacheka, yanapiga makofi katika ulimwengu wa roho, wanafurahi. Wao hawafurahishwi na jema lolote, ni pepo wabaya. Namba 1. Sifa yao ya pili, Biblia inasema hawa pepo wabaya ni jeshi, ni wengi. Sasa hapo unakujaje kichwani una sura ya anko yako wakati kuna jeshi la pepo wabaya ni wengi? Anko yako ni mmoja. You are talking about your uncle, one person. Na hii ndio shetani amefanya kwa watu wengi, hawajui wapambane vita na nani. Kila siku sasa hivi una amani, unapambana na boyfriend, boyfriend, boyfriend mnyagongo mmoja, mvuta sigara, Unapambana kadada kavuta shisha kamoja. Listen, hamisha vita. Shetani amekudanganya muda mrefu.
Yes.
Hamisha vita. Vita viko kwa jeshi, ni jeshi la pepo. Neno jeshi, mnajua jeshi manake wako wengi, ni jeshi. Imagine maisha yako kwenye biashara yako wanakutumia jeshi la pepo. Wanakamata, unajaribu biashara hii hakuna, kwa sababu wa pepo ni wengi jeshi. Unajaribu ili hakuna. Maisha ya mtu yakitumwa jeshi, ndoa haiendi, biashara haiendi, afya imeharibika, wokovu kaacha, huduma imeshuka. Jeshi ni baya. Tunaposema tupigane, lazima upate hasira ya kupigana kweli kweli. Imagine unapigana shetani, unajilembua, unasema Baba katika jina la Yesu, hauwi serious, lakini unapambana na jeshi. Hapo ulipo, kama ningekufunua macho rohoni, kama Elisha alivyomfungua macho rohoni Gehazi, ukaangalia pepo wanaokutafuta, ukihesabu haufiki mwisho. Alafu unawaza mtu mmoja, bosi wako tu. Nikikwambia hesabu, nikikwambia hapa, fungua macho, ta, angalia majeshi yanayokufuata, angalia pepo waliotumwa kwenye marriage yako, ukihesabu utafikia mwisho. So hii ninakufundisha upate knowledge. Tunaposema pambana, na unapoyajua haya, huwa mnalalaje sana? Unalalaje kuanzia saa 1 mpaka asubuhi? Unatoaga wapi ujasiri? Unaishije maisha ya kutokuomba? Mnatoaga wapi ujasiri? Ndugu zangu, mnisaidie na mimi niwe kama nyie. Unatoa wapi ujasiri wa kula? Na unakula asubuhi, jioni, wiki nzima, mwezi mzima unakula, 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 unakula. Unatoaga wapi ujasiri wa kutokumtafuta Mungu kama unafuatwa na jeshi? Hilo tatizo lako, wametuma jeshi la pepo likushughulikie. Lakini Biblia inamalizia kusema sio tu jeshi la pepo, liko ulimwengu wa roho halionekani. Maana yake hapo ulipo yapo mengi. Sasa ndio maana Paulo akafika sema, akasema nyie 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 nyie, kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama. Aliona watu wanapigana, huyu anapigana na jirani yake, huyu asalimiana na dada yake, wengine kaka na kaka wasalimiani, mwingine mzazi na mtoto waongei, mwingine mchungaji na mshirika waongei, mwingine mtu na rafiki yake hawaongei. Akawashtua Paulo akasema mnapoteza muda, mnapambana na vitu ambavyo sio vyenyewe. Maana kupambana kwetu sisi sio juu ya hivyo mnavyoviona, bali ni juu ya falme, ni juu ya mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza hili, na juu ya jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. So nimewaiteni hapa kama wanajeshi. Msisahau Biblia inasema katika Timotheo ya kwamba wewe ni askari wa Kristo, piga vita vizuri vya imani. Nataka usimame kama soja, simama kama soja. 1 2 3. Nione mkono wako, sema ya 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 ya. Uko tayari kukata?
Yes.
Uko tayari kukatakata?
Oh yes.
Usiku uko tayari kukatakata?
Oh yes.
Somebody shout yeah!
Yeah.
Keti soja. Ay ay ay, usiku wa leo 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 utaomba, unajua unachokiombea. Na anasema niendelee kidogo, nikupe elimu. Nikupe elimu ya vita, nikupe elimu ya vita. Nikupe elimu ya vita. Umejua unaopambana naye. Nifuatishe, sema falume, mamlaka, wakuu wa giza hili na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sema shetani, umenidanganya muda mrefu kupambana na watu wanaoonekana. Leo nafuta majina yao na achana nao, vinavyowatumia wao wakanichukia mimi, nimeshavijua viko ulimwengu usioonekana, na mimi naingia katika ulimwengu huo kwa jina la Yesu, kwa sababu imeandikwa, mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mungu ni roho, na Mungu ni roho, ikimaanisha mimi ni roho, ninaweza kwenda ulimwengu wa roho. Sasa ninaenda kama mwanadamu aliye roho, siendi na mwili wangu huu, naingia rohoni. Ninawaona sasa wale wafalume, ninawaona sasa wale wenye mamlaka, ninawaona sasa wakuu wa giza hili, nawaona sasa wale majeshi ya pepo wabaya, na kusanya silaha zote, na watangazia vita usiku wa leo, na watangazia vita usiku wa leo.
Tangazia vita usiku. Tangazia vita usiku.
Somebody shout fire, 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 fire.
Fire, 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 fire.
Are you ready for war? Are you ready?
Oh yes.
Are you ready for war?
Oh yes.
Are you ready for war?
Oh yes.
Keti mwanajeshi, keti. So Biblia inasema hao ndio tunaopambana nao. Kwa hiyo kila nyuma ya unachokiona kwenye ulimwengu wa mwili, nyuma kuna roho iliyojificha. Nataka leo jifunze hivi.
Sio nitoaje mfano? Kwa mfano anamuona mtu huyu hapa, ndiye anayenirushia maneno, ndiye anayenisimanga, ndiye anayenisema vibaya, ndiye anayenichongelea, ndiye anayenishambulia. Nataka namzunguka, natafuta kilicho nyuma yake. Nikienda nyuma yake nitakuta aidha falume, au nitakuta ni wenye mamlaka, au nitakuta ni wakuu wa giza hili, au nitakuta ni jeshi la pepo wabaya. Nikishapambana nalo, yeye automatically amekwisha na yeye. Wengi hapa, ngoja niwaambieni, baada ya bibi yule mchawi kufa kwenu, ngoja hamjanielewa, maisha yenu wala hayajabadilika. Do you know why? Kwa sababu roho ilimtoka. Kati ya hizi roho kuna moja ilikuwa inamtawala bibi yako, ikahamia kwa bibi mdogo. Baada ya bibi mdogo kufa, ikahamia kwa babu wakati. So mnapambanaga vibaya. Leo nataka twende kwenye kini kwamba roho gani inatesa kwetu hapa, sio mtu gani, sio mtu gani. Roho zinahama. Unaweza kushangaa ile roho unaopambana nayo ndani ya shangazi yako ikahamia kwa mwanao. This time upambani na shangazi, unapambana na mwanao. Je, utaenda pia kuomba mwanao afe? Jibu ni hapana. Toa watu kichwani. Hao watu wanateswa, wanasukumwa na hivi vitu hivi. Aliyenielewa aseme, hey, nimeelewa. Nani ameelewa? Nani ameelewa? Piga kelele, shusha mistari. Now, twende kwenye eneo ambao wengi hampendi kulisikia, lakini if fact lazima muijue. Namba moja, nimekuonyesha tunaopambana nao. Namba mbili, tunaopambana nao wana silaha. I want to tell you. Kwa wanapokuja majeshi ya pepo wabaya, wafalume, wenye mamlaka, wakuu wa giza, wanakuja na silaha. Tena Biblia inasema, sio mimi, silaha zao zina moto. Wanaweza unguza biashara yako, wanaweza unguza afya yako, wanaweza kuunguza kila kitu. Sasa tujiulize mpaka hapo, wangapi wamechomwa na shetani? Biblia inaweka very clear, not me, kwamba hao wakija ambao tushajua maadui, tumeshawajua maadui kwanza, wanakuja na moto. Na kweli wana moto. Angalia maisha yako yalivyo. Check your business, check your career, check your family. Wana moto. Waefeso 6:18. Angalia Biblia inavyosema. Hili andiko halimsifi shetani, ila linaongea reality. Biblia inasema katika Waefeso 6:18 anzia 15, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. 16, zaidi ya yote, zaidi ya nini? Yaani zaidi ya yote utakayofanya yaliyosemwa pale, zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Stop there. Now Biblia inasema mtaweza kuizima mishale yote. So kama unadhani shetani akikutupia mshale mmoja anaacha, ana mingi. Biblia inasema zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto yule mwovu. Aya, kwanza ni mishale mingi. Biblia inasema natakiwa uzime yote. Kumbe katika maisha kuna wengi mmezima mishale mitano tu. That's why you are okay on this area. Lakini hapa haiendi. Biashara okay, lakini afya. Biblia inasema hautaki tu kupambana. Ndio maana tunaomba leo, tunaomba kesho, ndio maana hatuchoki kuomba. Kama ulikuwa unajiuliza kwa nini tunaomba kila siku, yehe, jibu ndio hili kwamba mishale inayotupwa ni mingi. Leo maombi yako unaweza kuzima hii, lakini bado hii. We are going to pray again mpaka na ile izimwe. Lakini unapozima mishale, Biblia inasema zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye nini? Yenye nini? Yenye moto ya yule mwovu shetani. Ina moto. Sasa mtu anakuja kupambana, alafu naonaga hata watumishi wengine wanaongoza maombi ya vita, wengine washirika wamekaa, alafu mtumishi haongei, unawaua wale washirika. Na waambieni siwatishi. Ukiona mtu anaongoza maombi ya vita au mapepo yanakemea, hey, kwa jina la Yesu, pepo tu, alafu waumini wanaangalia tu hivi. That's very dangerous in the spirit. Very dangerous. Kwa sababu the moment unapokuwa unatoa pepo, elimu ya mapepo ambayo inaitwa demonology, maana yake ni elimu ya kutoa demons. Elimu ya mapepo watu wengi hawaelewi. The moment unapokuwa unatoa pepo, usidanganye unaposema natoka, anakudanganya pasa. Anaposema natoka, huwa anatupa mishale. Wewe ujiulizi, watu wengi baada ya deliverance service wanakutana na ajali. Deliverance service anakuta nyumbani kuna hili imetokea. It's very dangerous unapokuwa una deal na ulimwengu wa wafu na deal na wewe, kwa sababu pepo anasema anachoma, naona cheka cheka, tunafikiri anachoma kweli. Anajaribu kukutia tu kiburi ujisahau, lakini anarusha mishale. Unashangaa ukitoka pale, mwingine akitoka pale anaugua. Kuna watu wakimaliza mikutano ya injili wanaumwa na hajui kwa nini. Kwa sababu Biblia inasema shetani naye ana mishale ya moto. Naona mmenyamaza. Kwa hiyo ulifikiri unapambana na mtu moto choma, afu mnakuwa na sura fulani hivi mnawaza. Unaposema choma shetani anaungua.
Anaungua kama muhindi. Listen, that moment sikutishi unaposema, unaporusha na anarusha. Anaweza sirushe kwa karusha kwa mwanao. Unarusha mishale na anarusha kwenye biashara yako. Mwingine anasema, basi nisimchokoze. Yes. Usipomchokoza maana anarusha yeye tu. Mwingine anasema, basi nisichokoze. Yes, usipochokoza yeye anarusha tu. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Nyosha mkono sema, yule mwovu ana mishale ya moto. Na kwa sababu ana mishale ya moto, nimekuja usiku kuizima.
Nimekuja usiku.
Nyosha mkono, uko tayari kuizima? Uko tayari kuizima?
Oh yes.
Uko tayari kuizima? Uko tayari kuizima?
Oh yes.
Uko tayari kuizima mishale yote?
Oh yes.
Jambo ambalo nataka ulijue la tatu, kwa kuwa shetani ana mishale yake au ana silaha zake, unapokuwa unapambana lazima uwe na silaha za aina mbili au makundi mawili. So kwa kuwa shetani ana mishale tena ya moto, tunapaswa kuwa na silaha za makundi, not aina, makundi mawili. Tunapaswa kuwa na silaha za makundi mawili. Kundi la kwanza la silaha linaitwa silaha za kujikinga. Silaha za kujikinga. Kundi la pili la silaha linaitwa silaha za kushambulia. Unapaswa kuwa na silaha, na ndio maana Mtume Paulo, utaniuza nazipataje? Paulo alisema vaeni silaha zote, vaa, vaa. So kuna silaha za kujikinga na kuna silaha za kushambulia. Attacking weapons, zile za kushambulia, and defending weapon, zile za kujikinga. Sasa angalia hapa, kila mtu aniangalie. Walipotoa hii language ya silaha, Biblia inaposema silaha, silaha, walikuwa wanazungumza katika mfano wa nini? Wa mtu anayerusha mshale. Ndio maana wanatumia neno mshale, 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 mshale. Now, wale wanaotumia mshale huwa wana kitu cha kujikinga kinaitwa nini? Ngao. Swali, ngao inashikwa kwa mkono gani? Ngao inashikwa kwa mkono wa kushoto, alafu mkuki au mshale ni mkono wa kulia. Kwa hiyo ndio maana ukienda kwenye Biblia ya Kiswahili inatumia silaha za mkono wa kushoto ikimaanisha kujikinga, na silaha za mkono wa kuume au kulia ikimaanisha kushambulia. Now twende kwenye maandiko sasa. Ukienda kwenye maandiko, Wakorintho wa pili sura 6 mstari wa 7. Katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za mkono wa kuume au kulia na zile silaha za mkono wa kushoto. This is Swahili. So kwenye Kiswahili zinaitwa silaha za kushoto na kulia. Lakini kuna Kiingereza kitakutafsiria vizuri. New Living Translation. We faithfully preach the truth. God's power is working in us. We use the weapons of righteousness in the right hand for attack. Kwa mkono wa kulia kwa ajili ya kushambulia. And the left hand for defense. Kwa mkono wa kulia kwa ajili ya kujikinga. Now, imagine unapambana na wenye falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, and you are not defended. Imagine mnavyopigwaga. So nataka leo niwape elimu. Ayayaya. Before hujawapiga unajiwekea defense. Unajiwekea wigo. Ili wakipiga inapiga kwenye ngao. Wakirusha mishale inapiga kwenye ngao. Usisahau mishale yao ina moto, na unakuwa na ngao yako. Nani ameelewa? Nani ameelewa? Nani ameelewa? So sitaki kuwa na watu usiku wa leo niwalete hapa afu kesho nasikia umegongwa na gari umeanguka. Yale mapepo ya ukoo yamekukasirikia. Kwa nini ulienda kutupiga? Yanakugonga. Hakuna atakaye kuweza. Wakija wanakuta umezungukwa na boma la shaba.
Oh yes.
Natangaza kila aliyeko hapa.
Oh yes.
Umezingirwa na boma la shaba.
I receive.
Umezingirwa na boma la shaba.
I receive.
Umezingirwa na boma la shaba.
I receive.
Biblia inasema jina la Yesu ni ngome imara.
Yes. Yes.
Mwenye haki ukimbilia akawa salama.
Yes. Yes.
Jina la Yesu likufunike ukawe ngome.
I receive. I receive.
Watakutafuta usiku, watakuja mchana, watarusha mishale, yote itadunda.
Yes. Yes. Yes.
Sema nimezingirwa na Bwana.
I receive. Nimezingirwa na Bwana.
Zunguka hivi, sema nimezingirwa na Bwana.
Nimezingirwa na Bwana.
Sema jina la Bwana ni ngome imara, kila mwenye haki anaikimbilia anakuwa salama.
Jina la Bwana ni ngome imara. Kila mwenye haki anaikimbilia anakuwa salama.
Sema kila eneo nataja jina la Bwana ligeuke kuwa ngome kwa watoto wetu, kwa ndugu zetu, kwa biashara zetu, kwa kazi zetu, kwa magari yetu.
Kila eneo nataja jina la Bwana nigeuke kuwa juu watoto, kwa ndugu zetu, kwa biashara zetu, kazi zetu, kwa magari yetu.
Nataja jina la Yesu.
Nataja jina la Yesu.
Sema Jesus.
Jesus.
Ndio maana Biblia inasema kila alitajaye jina la Bwana ataokolewa.
Oh yes.
Jina la Yesu ni ngome imara.
Ila mwenye haki anapoikimbilia na kuwa salama. Wanakutafuta biashara yako, jina la Yesu likulinde.
Yes.
Wanatafuta ndoa yako, jina la Yesu likulinde.
Yes. I receive.
Wanatafuta afya yako, jina la Yesu likulinde.
Yes. I receive.
Wanatafuta cheo chako, jina la Yesu likulinde.
Yes. I receive.
Mara saba, shout Jesus.
Jesus. Jesus. Jesus. Jesus. Jesus.
Ya mwisho,
Jesus. Jesus.
umelindwa na Bwana, umelindwa na Yesu, umelindwa na Yesu, umelindwa na Yesu, umelindwa na Yesu, umelindwa na Yesu.
I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Shout yeah! Keti. So we teach you, unapoenda kupambana kama usiku wa leo, tutakusanya kwanza silaha. Sasa sina muda wa kupitia maandiko, nitakuwa nakuambia tu kwa juujuu. Kwa mfano, kuna siku Yeremia alianza kuogopa. Alipoona majeshi ya adui, Mungu akamwambia usiogope, nimekuzingira kwa boma la shaba. Nataka utakapokuwa ukiomba, kabla hujaanza kushambulia, usiwe unakimbia kusema kwa jina Yesu na kupiga. No, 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 no. Anza kujiwekea boma. Baba, najizungushia boma la shaba. Natamka boma la shaba litokee. Najizungushia boma la shaba. Lakini sio hiyo tu, maandiko yanasema Mungu katika ile bahari ya Shamu aliwalinda wana wa Israeli kwa kutumia nguzo ya nini? Ya moto, pamoja na nini? Pamoja na wingu. Unamwambia Mungu, wingu lako linizunguke na nguzo ya moto nizunguke. Wale wanaoenda porini wanaelewa ninachokisema. Wanasema usalama wa kwanza ukiwa porini usiku, washa moto. Hakuna mnyama anasogea mahali penye moto. So ninawasha moto kwenye maisha yako. Moto kuzunguke.
Yes.
Moto kuzunguke.
I receive.
Moto kuzunguke.
I receive.
Moto kuzunguke.
I receive.
Usunguke familia yako, usunguke vitu vyako, usunguke nyaraka zako.
I receive. I receive. I receive.
Moto kuzunguke.
I receive.
Atakayekuja kukupiga, moto utatoka, utamla.
Yes.
Sema fire.
Fire!
So hizi silaha za kujilinda, mimi na dini silaha za kujilinda, za kushambulia mnazijua wapenzi. Silaha za kujilinda ambazo ni za mkono gani? Wa kushoto. Unaweza ukazichukua moja kwa moja kwenye Biblia. Kwa mfano, Biblia inataja boma la shaba, Biblia inasema nguzo ya nini? Ya moto, inataja wingu, Biblia inataja jina Yesu kama ngome. Zipo nyingi, lakini kuna silaha ambazo tunaziita creative weapons. Creative weapons ni silaha unazozicreate wewe. Unaamua wewe kulingana either na mazingira yalivyo au teknolojia, unaamua. Kwa mfano, unaweza kuamua ukasema hapa ninaamuru, naamuru hapa nilipo pageuke kuwa fence. Ni wewe, kwa sababu unalolitamka linakuwa kitu. Let me teach you something. In the realm of the spirit, words are an object. When you speak a word, become an object. Unaposema neno linakuwa kitu. Nikisema pawe na fence, inakuwa fence. Nikisema pawe na ukuta, inakuwa ukuta. So unazicreate wewe mwenyewe, you can create kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Tukisema iwe na inakuwa. Tuwe kama Abraham baba yetu. Maandiko yanasema aliyasema yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Sema kitu ambacho hakipo na kitakuwepo. Unaweza kusema hapa nilipo wazunguke wanyama mbwa wakali, wakazunguka ulimwengu wa roho. Unaweza kusema pawe na simba, pakawa na simba. Na ndio maana Elisha alikuwa na uwezo wa kuamuru, asema simba na wakule, wakatoka chui na wakawala. Elisha alikuwa anaweza kusema chui akule na anatoka chui. So unaweza kucreate nyumba yako ukaomba. Hii ni kwa wenye imani viwango vya juu, kwamba Baba anazungusha chui kwa nyumba yangu, wakija wachawi wataona chui, wakija wezi watakuta chui. Utasikia, ndio maana tunaitoga wachawi, kale kachawi sana, washakuta nimezungushia chui wangu pale. You can create. Unaweza kucreate. Unaweza kuambia watu wakija hapa naweka tembo hapa. Katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtu akija kishirikina shirikina, anaona bonge la tembo anachanganyikiwa. Tembo kwa pasta anafanya nini? Mkonga unapiga tu hivi. Wangapi wanakumbuka Elisha alishakuamuru dubu? Elisha alishakuamuru dubu, dubu, Elisha anasema dubu tokea. Dubu akatokea. Imagine mtumishi wa Mungu. So kwa nini unamwachia Elisha? Elisha shakufa. Sio kazi ya Elisha sasa hivi, ni kazi yangu. Naweza simama mahali nikasema watokee tiger wakae eneo hili. Sasa mimi na lala zangu. Anakuja mchawi akitaka kuingia tiger. Yeah. Usisahau sio ulimwengu wa mwili. Mtu akija mwilini hakuna shida, ila akija ulimwengu wa roho atakuta nilichokiweka katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana mtu akiniambia kale kachawi sana, najua yes, Kuna vitu vyangu nimeweka ameviona. You can create weapons. Yeah. Nataka uwe kama Musa. Maandiko yasema Musa akaangalia kichaka, akaona moto. Ule moto unaunguza mti, unaunguza kijiti, lakini hakiteketei. Wewe ndo hicho kijiti. Wewe ndo hicho kijiti. Wewe ni kijiti kinachowaka moto na hakiteketei, ila atakayekuja kinyume, yeye ndiye atakayeteketea.
Yes.
Listen to me. So you can create weapons, both attacking weapons and defending weapons. You can attack using a creation weapon. Hata kama haijaandikwa, unasema nawarushia vigae na vinatokea vigae, kwa sababu in the spirit your word becomes an object. Can I surprise you? In heaven, mbinguni hapata kuwepo na kusema oh, nataka niende pale alafu kuna process. There is no process, there is no time. Time iko duniani. Mbinguni ni hivi. The moment ukisema nataka niende pale, ushafika pale, kwa sababu you are thinking and your word become an object. So you find yourself there. Nataka kugusa kile, ushagusa. Hakuna kizuizi. Kwa sababu Biblia inasema sasa hivi tunaona kwa jinsi ya kioo, lakini siku ile utaona waziwazi. So ulimwengu wa roho pia unafanya kazi hivyo. The moment nikisema eneo hili naweka shimo. Shimo nikisema hivi, ndio maana vita vyetu sio vya mwili. Nalitengeneza shimo la ulimwengu wa roho. Mtu akija kwa kiganga kwa kutumia wakuu wa giza hili, wenye mamlaka, majeshi ya pepo wabaya na wakuu wa giza, akija kwa staili hizi, hilo shimo anaingia, ili yatimie ya kwamba watu ambao wanatuchimbia mashimo tunawatumbukizwa humo ndani. I'm telling you. So usipambane kimwili kwamba nikitaka kumuua shetani nitachimba shimo la nini? Chimba kwa neno. Mungu aliumba kwa neno. Liwe anga likawa anga. Iwe hivi ikawa hivi. Na asema nimepata elimu, nimepata elimu. So nimejikita zaidi kwenye silaha za kujikinga kwa sababu wengi huwa hamjikingi, uongo. Ndio maana ukienda Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 12 anasema kuanzia mstari wa 10, vaeni silaha zote hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Vaeni silaha zote. Diria haki, chepeo si yao, ni kila kitu. So mmejifunza, mtakuwa mnaweka silaha za kujikinga. Ukizisahau silaha zote, usisahau jina la Yesu, maana jina la Yesu ni ngome imara. Mwenye haki huikimbilia akawa salama. Pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi. Inua mikono juu sana, mpigie Yesu makofi.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, nitamkapo, tamkapo.
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Come on. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, nitamkapo,
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
tamkapo.
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina lenye uwezo ni jina la Yesu, jina lenye nguvu ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, nitamkapo.
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Hebu cheza kidogo kama unaamini ngome ya jina la Yesu.
Makofi kidogo.
Sina.
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Somebody celebrate
Wow.